Nipe space. Najua kana ngojanga matters affecting society ime. Pijanga once a while. Kama vile unatumianga demu yako pesa once a while. Hivi nakuanga na indano figa. Tangu nizaliwe sijai kutana na mwanaume, tumekutana kiroho kwa kanisani, maybe kwa maombi. Ukitafuta demu utafuta wa kuzaa tena. Wewe ni yule tu sasa wa kukutunza kama mzazi.
Please like, share and subscribe.
Leo ni the best of dem wa Facebook. 15 minutes of laughter. Please watch till the end. DJ.
Sasa sikiza hapa Saitan. Nataka mwenye alipatia Eunice Mamito mimba apatie Kalala pia.
Continue. Chai.
Ama Kalala unipe chance tusae wasimu. Hapana. Ama wacha tu huyu anaweza nipea mimba mimi. Naweza shika mimba yake badala ashike yangu.
So, jintroduce.
I'm the Facebook, the president of Vienyeji, and I'm the most beautiful lady. Bora tu umeangalia haraka, ukiconcentrate niko nje.
Mbona sioni beauty?
Nakuanga na indano figure. Mambo na beauty ilikuwa responsibility ya wazazi, hapo msiniekele. Bado nikipaka makeup, tofauti yangu na hao mademu wa Kenya niko mbali sana.
Ati mademu wa Kenya?
Hey, nikipaka makeup sasa naweza vunja ndoa ya wasanii wengi.
Wa, uko na confidence sana.
Haya, mimi nakuanga tuna overdose confidence kama Pastor Nganga.
Kidogo afadhali kidogo. Mara nkulu. Kidogo kwa mbali.
Siku hizi umebadilika.
Wapi? Si ningali tu niko kwa kienyeji. Nimeanza tu kunaona kidogo.
So is that true? No. So is that true? I said no.
Jina bado ni Dem wa Facebook.
Yeah, Dem wa Facebook but kienyeji. Kienyeji. Mimi ni managu.
Mwili pia si mbaya.
Mwili pia imekuja sasa inaweza shikika. Hapo nyuma nilikuwa na mtu anasema wewe nikikushika nashika wasiwasi.
Thunder where you dey?
But suko engaged.
Mimi I'm always taken for granted. Engaged na nini? Mimi niko engaged na Mungu.
Ni kazi gani unaweza?
Naweza kuwa sister because I'm purely virgin.
Clap am for yourself.
Najua na imagine kwa mwili yangu kitu virgin ni masikio.
You hear am? If you investigate this thing very well.
Haujapanua miguu?
Kitu nishaipanua hii mwaka ni kupanua mind tu na kupanua kutafuta ma content, lakini ku expand mguu no. Hata ku dance dance no.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Mimi ni perfectly purely wonderful made virgin.
Nice one. Nice one.
Mwanaume hajawahi kushika hivi.
Bado ningali virgin. Sijaishikwa. Kitu nishaishikwa naye ni wasiwasi tu, si mwanaume.
Allah. Allah. Allah.
Obinna hajawahi kupatia space.
Anajua atanipea space. Najua kana ngojanga matters affecting society ime.
Je, bosi akiomba Roskoko ndio akupatie job unaweza mpatia?
Hey, mimi heri niishi maskini lakini roskoko yangu sipeani, sipeani. My roskoko is for one person. Waonje alafu nipewe ukimwi nianze kuendesha na mimi sina mwili ya kuendesha.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Advice yako kwa majenzi?
Ukienda kwa ofisi bosi ya kuombe roskoko na kama lazima umpatie, mpatie na ushike mimba uvunje ndoa yake.
Hii ni maajabu.
Na je wa mama?
Sawa mama nanyi, hiyo pesa yenye uko nayo, si hata upatie mtoto wa mtu kazi. Wewe unataka mtoto wa mtu akuja akulime na wewe mwenyewe umefika menopause. Nyinyi mnaanza kupea vijana laana. Tukienda nao watoto wanaanza kumwaga mashida. Unalala na kijana hivi unaanza kuota umefika menopause.
Juu akishazoea pesa. Sio wengine tunakuwa na mwenzao. Hatukatiwi.
Maisha imepanda tu sana. Neno lako moja kwa president.
Sasa Mr. President, so upunguze hata at least pads. Kama unataka wasichana tunyeshe kwa vikombe, kama tunyeshe kwa ndoto. So upunguze vitu za maana. Watu wa kupigwa tax ni hao watu wenye uko nao kwa government. Watu wanaendesha ma Range Rover. Sisi wenye tunatembea na walking style kama ya bata. Na mtoto wake kutuambia ati aliuzanga smoky. Wewe chali ni Ruto, acha kutusoma. Watu wa smoky tunajulikana. Wewe mwenyewe uko soft na hapa inakaa chabukato.
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Sasa kama mimi mwenyewe ni msanii lakini hata sijanunua baiskeli. Bado niko kwa mati. Zile unashikilia hivi unasimama, mtu akishuka tena unakaa.
Unajua Kenya wamesoma sana.
Kusema kweli Kenya kusoma kila mtu amesoma, ni kutafuta connection. Na kama huna connection, hii Kenya utatumia English yako kwa advice wajukuu kwa vile jama kuchunga mang'ombe kwa kewa.
Oh, Elisha Obwela.
Venye president alipita kura, ulifeel aje?
Mimi hata niliruka, nilikuwa nachunga ng'ombe hiyo siku. Hasala hasala venye alipita. I was the one niliruka mpaka nikayo siku nikaenda date kwa boyfriend.
Na bado una feel the same sahi.
Sasa hata ukipita tu mahali waseme hustle is a faint.
Unaongea vibaya wewe.
Ongea vibaya, niongee vizuri niolewe.
Kila kitu imepanda. Kiberiti, hata kiberiti wamepunguza hizo manini za ndani. Haziko 45, haziko 45.
Ai, kwani ulikaa chini ukae?
Kiberiti sasa ziko 45, iko 35, walitoa 10.
Yesu!
What do you say?
Walitoa sasa iko 35. Kiberiti imepanda. Biscuit ndio hizo wanakata tu moja moja, sasa iko ina iko 5.
Songo yeye.
Kila kitu imepanda. Mafuta ndio sasa hii tunakula tu, ukinunua sukuma unachemsha unaanza kuimagine mafuta na unameza na ugali hivyo.
Kasongo mbona wewe? Songa libala.
Hakika mimi natamani nipewe hata basi mali imefika nipewe advertisement ya kuvaa pads na kuonesha wasichana venye wanafunga mapads huko chini kweli.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Na upcoming mahali kuona 10K hiyo ni kama unaonea kwa ndoto. Unaamkanga hivi kwa ndoto umeona pesa unashtuka hivi huko na road kwa hustle yako ya hockey.
Sema kimeumana.
Uliona kijana wa governor?
Ka first born kijana ka brown kameiva. Na bado kijana hajachanuka, hajajua mapenzi. Unajua watu wa matajiri na mapenzi ni kama maji na mafuta. Khaligraph niambie mapema mama niingie inbox ya governor Trans Nzoia nimwambie najua sina akili lakini akili tutumia mtoto wako.
Ushaimpigia simu?
Piganga once a while. Kama vile unatumianga demu yako pesa once a while.
You are giving virus in this school.
So uko tayari hata kikucheat uko sawa?
Unajua usiani kama avocado, unang'ang'ana na tisa moja unaweka kwa ndoa, same to men. Unafinyana na tisa unaingia na moja kwa ndoa.
But you are taken.
Sahi I'm taken for granted.
Behave yourself.
Siku hizi uko na gari una drive.
Na drive watu crazy.
Unapata mshahara?
Mambo na mshahara ni chini ya maji kama wewe na side chick yako. Tofauti yangu na Omanga tu ni figa na gari. Mimi naendesha watu crazy.
Maisha siku hizi na kitambo kuna tofauti.
Sasa hizi unaona at least watu wanazaa watu wa maana. Juu hapo nyuma watu walikuwa wanazaa watoto ghafla binivu.
Wewe unapigwa na baridi, si utafute kamutu.
Tangu nizaliwe sijai kutana na mwanaume, tumekutana kiroho kwa kanisani, maybe kwa maombi.
Sisi sio walevi bwana. Sisi sio walevi. Sisi sio walevi bwana. Eh?
Nini ilifanyika hadi saizi bado uko vajo?
Nilikuwa na best yangu mwingine alikuwa na haga kama mtungi ya gas cooker. Huyo mtu wa hari akaniita, "We dem, niitie mwenzako." Sikumuita bana.
Shut up.
Ni hiyo tu.
Ni madharau sana, unaniita aje mimi nikuitie chombo kingine na mimi nika hapo kama dem? Kwani mimi ni jonde?
So qualities of your dream man.
Wanaume mwenye ako na six pack. Hiyo wanaume wa kukuja na kifua ndogo ndogo kama mwiko anakuhaga, unapata space ya kucheat.
Mtu kama tumbili.
Tumbili yako na kifua safi lakini kadogo, kifua kama mwiko na hug space ya cheating inabaki.
Ni vitu gani hukuchukiza?
Mambo ya kuwekea wanaume maji kwa hita, huyo ni con man.
Allah. Allah.
Kweli unaweza kuwa wife material?
Ah, mimi ni wife material. Kwani wife material lazima akuwe na matters affecting society?
Hebu tupostie mtu wako.
Mimi ni posti chombo changu, chombo chenye napenda mimi nikipost kwa mtandao. Wewe ushaiona gold ikianikwa kwa soko? Ni mitumba tu zinaanikwanga. Ndio maana mitumba ndio zinaanikwanga. Si uangalie kama Simple Boy aliposti Pretty Vishi akawachwa. Wasanii wenye wanaposti mabibi zao wanachukuliwa. Alafu mimi na huyu kienyeji yangu nimepata mali safi, mwenye alikuwa amelewa akanitongoza juu angekuwa soba angeniwi. Nimweke kwa mtandao? Siwezi, wangu nitamficha kama miadarati. Wacha miadarati kama bangi.
Mimi wangu nilimnunulia gari.
Jua gari. Mimi hata tu kupewa soo moja ni kama nimepewa kwa imani, kwa ndoto. Lakini ukiona amenunuliwa gari, mwanamke ndiye anunuliwa gari. Haya lazima ameofa vitu mingi.
Kama nini?
Ndio naambia wanawake pia wasikuwe very weak everywhere. Usikuwe very weak in kitchen, usikuwe very weak in bed. Jesus! Jesus! Amekuja wewe unajianika hapo unalala kifo cha mende.
Kwani anafaa kufanya nini?
Scrub uso. Anamtoa kinyasa yake ya Arsenal yenye amevaa ndani kama boxer. Mwanaume gari si kitu ya kukosa. Gari zimeshuka hadi magari ndogo ndogo zimekuja huko hapo na walking style kama ya bata. Mimi mwenyewe niko na gari kwa imani, mwenye atanioa atakuja na gari na si gari ndogo. Gari yenye napanda ndio niingie, si yenye naingia kama choo.
Oh my God.
Ndio akada alikuwa mende wangu na akafanya ka kitu ka umalaya kanataka kuniingia juu nasema ukiwacha Si nimesema tu ka kitu ka umalaya kwa
Tumia lugha safi.
Oh my God. Hey God.
Vitu gani mwanamke hafai kuuliza bwana wake?
Hii mambo ya kuulizanga bwana yako ati oh you are cheating on. Let me tell you, wewe unataka bwana yako akuwe good in bed, minus cheating atajuaje style zimetokea in town? Kitu kingine, wapigie mabwana zao. Hii mambo ya kuamka asubuhi unapaka makeup makucha umeweka ndefu. Bwana yako anavaanga boxer moja, hata huwezi muosha.
What is the meaning of this?
Ujumbe wako kwa wanaume wenye hawana ndevu.
Wanaume ambao hawana ndevu jamani, naomba akamatwe, wabakwe wote, wabakwe.
Whoever gave you this idea?
Tena ikiwezekana apate na mimba.
Juzi Ringtone amepata bibi.
Ringtone ya Puka ana bibi na alianza na moyo akamaliza na mwili. Ambianga vijana, kuna mama ukiwaingia anaweza kupea laana ama baraka. Saa hii ako kwa mansion yake huko Runda, nyumba room 15 hana mke. Anaongea na yeko, akiongelea kwa room yake inamjibu na huko.
Oh my God. Hey. Hey.
Hivi ya produce kitu ngoma hana.
Watoto
Watoto hana. Anakataliwa mpaka na si vienyeji.
Bad energy, evil spirit.
Wewe huwezi kubali Ringtone?
Hata kwa mfano siwezi.
What? What did you say?
Anza vizuri. Ringtone alikuwa msanii mkubwa lakini sasa ameendelea kukua shabiki.
Willy Paul bado ako single.
I know, but unajua Willy Paul, yeye anakaa mtu wa macho ya nje. Willy Paul ako single lakini sometimes unapata roho yake ndio iko single but private part ina date kila siku.
Lakini unajua unakuna kidogo.
Oh, na mkunaji ni Willy Paul. Sasa unajua Willy Paul anakula vienyeji broiler. Unajua Willy Paul hajui tofauti ya demu mrembo. Juu yeye mwenye anapata anapita naye.
Na Bahati.
Bahati achana na huyo ako na Bahati, unajua ako na ujinga. Naye alianza na roho amemalizia kwa mwanamke. Yeye naye ana promote ngoma na usherati.
We, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Na ni kama Bahati bibi ndiye anamdiscipline, ndiye maintain discipline ya ngoma. Na bure Bahati naye angekuwa amejiachilia kama suspect ya Robert.
Anakuanga mali safi.
But si mali safi. Nimekuja kurealize wasanii wengi ni filter. Wasanii wengi ni filter. Mulamwah filter. Bahati filter. Willy Paul filter. iPhone inasaidia wasanii wa Kenya. Sura iko nje.
Nilikaa hivi na Bahati, unajua nilishangaa. Juu mpaka nikasema kwani Bahati na Wandsam ni hata KRG ndio mali kwa wasanii Kenya mzima. KRG ndio yako na sura yake ya simu. Kina Bahati, my friend, iPhone. iPhone inaosha wasanii. Tunakufufia hivi. Ukifika hivi kwa Bahati unafufuka.
Na ndio sisi tuko.
Je, Mr. Seed?
Filter, Mr. Seed tumekuwa naye juu kwa show ya MC Tricky. Filter. Filter hata ile Simboboy anakaanga tu jinsi alivyo juu. Hivyo ndio yako. Simboboy ana iPhone. Simboboy yako na Neon Ray sasa hizi mgeuza. Maybe aingie Snapchat. Filters. Hai. Nikana Bahati hivi Jamhuri Day mpaka nikamsalamia nikamuuliza wewe ndio Bahati? Akasema yeye hajui, namuuliza kwani wewe na Bahati ule wa Diana na huyu hapa? Ni vitu mbili tofauti.
Oh my God. Hey God.
Hivi Bahati akipose na Diana tunasema to God you want this man. Patana na yeye ni person. Ulimkufia unafufuka hapo na hapo. Unafufuka hapo na hapo. Eh? Filter inaua wasanii wa Kenya. Hata Mulamwah akikaa na hivi ni Diamond.
Lakini
Akikuwa kwa simu, apost pale tuko ni Diamond. Patana na yeye hivi direct.
mula ko
Unapatana na Nuru Okanga.
na mimi nakaa vile na kama pia mimi filter.
Filter inakuosha kidogo lakini wewe pia ni mali, lakini si sana. Hapo kwa safi demu yako ajioshe. Lakini wewe naye ni baby daddy. Wewe naye hawakutaki. Wewe uko single lakini uko na watoto karibu saba. Unataka kuunda timu ya football. Niulize, uko na watoto wanne na kila mtu na mama yake.
Yeah. Hapana. Wawili wako na mama mmoja.
Alafu wale wengine wawili wa mama watatu.
I have three baby mamas, yes.
Wewe unastahili upewe trophy. Ukitafuta demu utafuta wa kuzaa tena. Wewe ni yule tu sasa wa kukutunza kama mzazi.
You are a goat.
Tu kienyeji mwenye ataelewa ndoa atakaa na watoto. Mwenye ana Unajua si vienyeji ni wazuri.
Kienyeji kama wewe? Ah, we si type yangu.
Hatuna budget mingi. Unajua mimi ni mrembo kimoyo moyo.
When I look at you, your brain is like that of a fowl.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.